Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mange Kimambi bwana ameweza kumshushia pongezi kubwa sana ABBY CHAMS na kumpa pongezi hizi na kwa sababu ya ABBY CHAMS bwana kuchaguliwa katika tuzo ya kimataifa BET, ambapo Abigail Chams Tanzania Best New International Act amekuwa nominee pale, na hii imekuja baada ya ngoma kali Me Too ambayo amefanya kazi na Harmonize. Sasa maneno ya Mange Kimambi akimwagia sifa kede kede Abigail Chams aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika, "Screaming congrats baby girl, I told you guys my daughter is the real deal." Miaka miwili tu kwenye game tayari amekuwa nominated BET Africa. ABBY CHAMS, keep making us proud baby girl. Huyu ndo Tyla wetu wajae. Endelea na saundi yako hiyo hiyo, utaenda international na si mambo ya huyu bila mimi hatoboi. Hajafata makalio kapenda kifua. Staili hizo naishia Mbeya, ukipata sana Kenya. Wabongo bado hawajamuelewa huyu dogo, maana haimbi mambo ya nikukute naye nitakutikisa mpaka ubongo utikisike. Sasa kwa nini anaongea hivi? Kwanza ukiangalia kabisa kwamba anajaribu kumponda Zuchu kwa sababu kwamba Diamond yeye ukimwangalia Zuchu kidogo maumbile yake kwamba hana makalio makubwa kama alivyo Zari, pengine hiki mara kile, au sio? Yeye anapenda tu mziki mzuri wa ABBY CHAMS, wala sio drama za Zuchu pamoja na Diamondplatnumz, akisema kwamba akipambana sana hawezi kutoboa, yani akipambana sana mwisho wa siku anaishia pale Mbeya, akijitahidi sana Kenya. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika kwamba is the huyo kwangu hapa hatoki hata mumpe mkuu, nataka dodoa. Zuchu angenyamazaga ila ile time Mange angemtetea. Maana yake ni kwamba bora Zuchu naye angetuliaga tu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana Mange ameshavalia njuga vita ya Zuchu pamoja na Diamondplatnumz. Lakini baada ya hapo kuishia hapo, Mange akaja mwingine akaja hapa akasema kwamba she is the best, alafu hata hakatumii nguvu walai wala kung'ang'ania ibilisi akapande kichwani kwa sababu unajua kuna wakati mwingine ibilisi anaweza akaingia katika maisha yako na kuweza kugombana, au sio? Haya, mwingine anasema mchumba wangu anajua bwana. Mwingine anasema kwa kweli. Mwingine anasema Watanzania wenzangu, link kwenye bio, ukalike picha hii itamsaidia kushinda. Kwa tayari ashatoa na linki kabisa. Mwingine anasema kura tutapiga tuzo ije home. Mwingine anasema kwamba ukipendwa na Mange na Mwijaku maisha ameyapatia, ukimwongeza Baba Levo lazima mfuko upasuke. Kwamba kwa namna moja ama nyingine yani bora upendo na Mange na Mwijaku, lakini akiongezeka na Baba Levo mfuko unapasuka. Haya, mwingine akasema ati kwani mimi ndo niliokunyima kodi? Kumbuka hapa anazungumzia issue ya huyu mwanadada Rita pamoja na Zuchu ambapo aligombana sana na kusema kwamba Rita bana Zuchu alimwambia kwamba unagombana mikono mimi nimekunyima kodi. Mwingine akasema kwamba Yesu Kristo anarudi tubuni. Anasema kuwa nominated kwetu tayari mshindi, congratulations Abigail Chams. I love this girl proud. Mwingine anasema she is big thing. Mwingine anasema kwamba Tanzania wakisupport this girl she will make you all proud, kwamba Watanzania wakisupport inakuwa ni vizuri zaidi. Mwingine she is pure talent, she got all to be superstar, kwamba na kila kitu cha kuitwa superstar. Mwingine anasema this one is our Tyla, huyu very soon mtamuelewa kabisa. Yani usikubali ujinga na wanaume, huyu anakuja kupindua table and will vote for her hadi awini, kisha ule mwenye amefuata mapenzi tuone.
Unajua Watanzania ukivalia njuga bwana, swala lao hawashindi. Unasema mwenyewe unamdharau ashapata wins zake nomination zake, shared a stage with Kendrick Lamar and nobody can take her gift from God, na kila mtu na zamu yake na riziki yake, hata ukimchukia Mungu atazidi kumpa baraka. Amesema and Zuchu doesn't need to be Tyla. Zuchu is Zuchu original. We celebrate ABBY CHAMS by the way. She doesn't need to be Tyla as well. Kwamba unajua unaweza kumpa mtu title kwamba itakuwa Tyla afu akawa zaidi ya Tyla. Amesema who fighting with you someone cannot say her opinion. Hakuna anayepambana na wewe, kila mtu na mtazamo wake. Mwingine sema kwamba it is rubbish to hate for jealousy to envious eyes. I know you hate her because she blocked you. Heal mama, I will be at peace. Haya, hawa wakana magomvi yao hapa. Haya, mwingine akasema kwamba huwezi kuta anachezewa na kichuchu kwa stage, sijui ni kuzalia watoto wa wangu yani Zura na Kira jamani. Kwamba huwezi kukuta anachezewa sana kwenye stage. Unajua wasanii wengine mfano Zuchu kuna wakati kauli zinakuwa zinamponza. Haya, mwingine anasema kwamba hatimaye na sisi tumepata Tyla wetu hapa, tunategemea matuzo ya kutosha. Mwingine sema jamani, kuna tofauti kati ya Tyla na Tyla tena kubwa mno. Haya, the fact kwamba nomination kapata Abby alafu Zuchu ndo anakuwa attack, inamaanisha she is something and she is working kuliko wote. Let's support both of them ili tuwe na more than one female artist wenye wako active na kila umoja kwenye ubora wake, hapana kushushana, wote ni wa Tanzania. Unajua Zuchu naye pia anaimba anajituma sana kwa wote inabidi waweze kusapotiwa na hiyo na hivyo kana roho ya kizungu ndo basi tena kana peta sio yule wa kushona vijola chambani na Kigoma. Umesema yani Zuu aka Mrs Dumo International hatoboi ile kuto kutunga vijembe vya wanawake wanaoshare Diamond. Mwingine sema kwa Zuchu yupo hapa na antena yake na chapati. Hapo ndipo naamini Zuchu yupo juu kwani hakuna msanii mwingine wa mfano wai Zuchu kwenye mafanikio hapakosi majungu. Kwa nini azungumzwe Zuchu katika haya mafanikio ya Abby? Unamaanisha Abby ni mkali kuliko Zuchu? Hapa akajibia na Mange akaambiwa Zuchu ni big local artist, Abby is international. That's the different. Miziki yao ni tofauti mno. Hapa akimjibu shabiki kwamba Zuchu ni big local artist, yani katika wasanii local wa kawaida wa ndani ya nchi Zuchu kwa vizuri kwa upande wa wanawake, alafu Abby ni international, yani kimataifa. Akajibiwa hivyo. Mwingine anasema kwamba tena a huge difference, Zuchu ni mkali Tanzania alafu Abby kimataifa. Mwingine anasema Harmonize kafanya kazi kubwa. First of all go and check the category of award. Sawa we Chikonda, Zuchu hata kuhangaisha sana and you will never disappoint her dream and her talent she is born with. Fanya vyote but Zuchu kapewa na Mungu, si wewe Mange. Haya, mwingine anasema kwamba kuvote ni kulike kwenye peji ya BET Watanzania, hakikisha una like post yenye picha let's go. Kwa hiyo una like tu picha basi anakuwa ameshinda. Mwingine anasema kwamba ndo ipo hivyo yani, ila King Zuchu ni star bwana, kiboko ya hater wote mjini. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.